Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Viongozi wetu wa kiroho mliotuongoza katika dua, waheshimiwa viongozi wote wa ngazi mbalimbali wa chama chetu, wapendwa sana wapenzi na wanachama wetu ambao tumeongozana kuanzia uwanja wa ndege, na mpendwa wetu, rafiki yetu, ndugu yetu Tundu, makamu mwenyekiti wa chama taifa, mgeni wetu, ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Kwa sababu muda umekwenda, nitajaribu kuokoa muda sana, sitahutubia, lakini nitaomba kwamba sisi kama familia ya Chadema tukitambua kwamba taifa letu linakabiliwa na msiba mzito wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais wetu mstaafu, nitaomba wanachadema na viongozi wote na ndugu wote ambao tumejumuika pamoja tusimame kwa dakika moja kama kuungana na taifa la Watanzania wenzetu kumwombea roho yake maisha mema peponi. Amin. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wanachama, familia na ndugu wengine wote ambao tumejumuika pamoja, leo ni siku ambayo tumeisubiri kwa miaka mingi. Ni siku ambayo tumeisubiri kwa hofu kubwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameiwezesha hadi kufika dakika hii, imekuwa ni siku ya salama salama salmin. Sitazungumza kwa sababu leo mwali wetu ni mmoja, makamu mwenyekiti wetu wa chama, ambaye takriban miaka miwili na miezi kadhaa imepita, alipata ajali ambayo sihitaji kuisimulia. Mheshimiwa Lissu, mbele yako ni familia ya Chadema, mbele yako ni familia ya waandishi wa habari, mbele yako ni familia ya Watanzania. Tafadhali karibia kwenye podium. Nikikukaribisha rasmi nyumbani kama mwenyekiti wa chama, nikikukaribisha rasmi pale ulipotuacha tumeendeleza. Tumepambana katika mazingira magumu sana, lakini kazi hii haikututisha. Tumepata madhira makubwa, lakini tumejengeka moyo badala ya kufa moyo. Chama kiko salama, chama kiko tayari kwa uchaguzi. Na kukaribisha kwa niaba ya familia nzima ya Chadema, kwanza kukaribisha rasmi katika ardhi ya nyumbani, lakini pili kuzungumza neno ambalo Mungu amekujalia ulizungumze siku ya leo, tukitambua kwamba viongozi wenzako wanasikia, waandishi wa habari wanasikia, wanachama wenzako wanasikia, na tunatambua Watanzania na dunia nayo inasikia kupitia waandishi wa habari hawa. Tunatambua vile vile na uwepo wa familia yako yote ambayo tumeshirikiana nayo kwa muda mrefu. Wote kwa pamoja tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kurudi kwako ukiwa salama. Karibu sana uzungumze na makundi niliyokuambia kwa muda ambao utajipangia mwenyewe. Asanteni sana.
Subscribe Mwananchi Digital.